Hizi aya za Qur'ani Allah anasema kazileta aya wanazalnahu tanzila, kazileta kidogo kidogo, si kwamba yote imeshuka pahala pamoja, ila zimekuja kupangiliwa. Sasa Qur'ani imeshuka kidogo kidogo, mutanajjima imeshuka kidogo, sio kwamba labda hichi kisa kwa mfano aya zote zimeteremka pahala pamoja zote zikashuka, hapana, zilikuwa zinashuka pengine mbili tatu, zinatoka nyingine, zinatoka siku nyingine, zinashuka mbili tatu, lakini sasa zinakuja katika, zikishashuka pia yule Jibrili akishakuishusha aya anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya hii pahala pake iwekwe nambari ngapi, sura gani? Kuna Mtume anawaambia waandishi, hii iwekeni sura fulani nambari fulani. Na ndiyo maana imekuja sasa ikashonana wala haipingani. Ndiyo maana tukaambua Qur'ani miujiza, kwa sababu kitabu chochote kiandikwe kama hivyo kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23 tupo, Halafu leo moja, kesho mbili, kesho kutwa nini, mwaka mwingine jingine, halafu kiwe haki tofautiani, kuonyesha kwamba kweli hayo maneno yatakuwa yametoka kwa muumba mbingu kweli kweli. Maana kama ni binadamu hicho kitabu kitakuwa hakisomeki. Shekhe, utasoma haya ya leo, wakati juzi ulileta nyingine itapingana na ya leo, ushajisahau kwa sababu. Na ndio maana hata kitabu kinachoandikwa na binadamu kama binadamu, basi unakuta matatizo kama hayo yapo. Unaweza ukasoma kitabu shekhe akakataa jambo fulani hakuna na hivi na hivi huku nyuma, lakini kitabu hicho hicho mbeleni ukaenda pengine jambo hilo akazungumza maneno kaona kalikubali, ukajiuliza huyu huku nyuma kasema hivi, mbona huku mbele asema hivi? Ndio kibinadamu. Lakini kwa Allah hicho kitu hakipatikani, kuonyesha, ili kuionyesha dunia kwamba Qur'ani ni maneno yake, basi ameyaleta kidogo kidogo, halafu akapangilia mwenye, hii ikae hapa, ikae hapa, na ngoma inasomwa haipingani. Kama ni kisa unakuta kisa kinanyooka moja kwa moja. Wallahu a'lam.